Karibu katika siku nyingine ya Kurasa za Mwisho. Leo hii basi ikiwa ni special kwa sababu tunaelekea katika kuanza kwa michuano ya CHAN ambayo inaanza leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Tanzania ikiwa ni mwenyeji katika mashindano haya. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na Nkini na Charles Abel na Molandi, tukiwa tunaangazia yaliyoandikwa na baadaye basi tutapita katika mitaa tofauti tofauti kufahamu nini ambayo yamechomoza, na kama hiyo haitoshi basi tutajaribu kuangalia na wenzetu ambao wapo Uganda, tuweze kufahamu kumekuchaje, na pia katika eneo la nchi ya Kenya napo tutaangaza angaza. Leo ndo siku ambayo Nkini, Charles pamoja na Molandi, ni siku ambayo imesubiriwa kwa hamu sana kuweza kujua kwamba CHAN ni kweli Tanzania, Uganda na Kenya kwa neno moja tu, pamoja
Yeah. Pamoja big.
pamoja. Wakati ule sikupenda tu, nimeona kwenye baadhi ya vitu vya CAF wanaandika pamoja.
Pamoja. Okay.
Pamoja ilikuwa ni bid, lakini sasa hivi ikabaki pamoja.
Kipindi kile si wakati wanaomba ndio ilikuwa pamoja big. Yeah. Kwa hiyo ilipokamilika inabaki tu pamoja sasa.
Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, na leo hii basi tumekuja kwa special. Unaona amevaa kiuzalendo na mimi
Piga jezi kali sana timu ya taifa.
timu ya taifa ile.
Naona umetupia
Sasa tukumbushane, maana tusije tukumbushane.
kwamba
Hii alovaa Shabalala hii ni ya jezi ya kwanza ya nyumbani alovaa Shabalala katika gazeti la Mwananchi front page.
jezi ya kwanza ya nyumbani, ya nyumbani. Hiyo ya kwako ya pili.
Hii ya kwangu ya pili, ile ya tatu.
Ya pili ya. Afu ile ya bei ya tatu.
Katika uwiano unaweza ukaweka uwiano kwa bei.
Bei mara nyingi huwa zinakuwa moja.
Bei moja.
Bei moja hizi.
Bei moja.
Bei ni moja.
Bei moja zote.
Mizani ya tatu. Yes.
Sasa maana yake sasa pale
Hapana, yani bei inabaki ni moja.
Bei moja. Haya basi, niko na changamsha.
Lakini hizi za kwenu, yani hizi za kwenu ni latest, ni jezi ambazo zimekuja hivi karibuni wewe na Abeli.
Mimi na
Jezi maarufu zaidi hiyo hapo.
hii nilovaa hii,
Hiyo hapo, ndio hii hapo kwenye gazeti mbele ya. Hiyo ndio jezi ambayo inatambulika zaidi.
lakini hata mimi nimeipenda hii
Hata ya kwako kali, hata ya Abeli kali. Zote nzuri.
sababu zina rangi rangi.
Hiyo ya kwenye gazetini hiyo ndo utambulisho wa kwanza wa Taifa Stars. Blue.
Ni kweli. Blue, hii ni blue ambayo ilikuwa na michirizi ya njano njano pembeni kwenye kola, lakini ni tofauti na ile pale ni tofauti.
njano ya.
Una maana gani ukisema ni jezi ya tatu Nkini?
Mara nyingi inakuwa ni jezi ambayo ni neutral. Unaweza hiyo unaweza ukaitumia nyumbani wakati mwingine, unaweza ukaitumia ugenini. Hiyo pia unaweza ukaitumia. Unajua tofauti ya jezi, unaweza ukafika stage ambayo mpinzani wako ana jezi ambazo kidogo zinafanana.
Zinafanana
Kwa hiyo mara chache sana kukutana na jezi ya mpinzani wako ambayo itafanana na jezi ya tatu. Yaani jinsi ambavyo inakuwa kwenye mazingira, hata kwenye klabu mara nyingi ndio hivyo vinavyokuwa.
hata kwenye klabu.
Yaani inakuwa ni jezi fulani hivi ambayo nakshi zake ni za tofauti na zile zingine zote mbili ambazo unazo.
Kwa kuna ya kwanza ambayo ndio itakuwa nyumbani, alafu ya pili inakuwa ugenini, ya ugenini, alafu ya tatu ndio inakuwa neutral.
Ya nyumbani. Huwa mara nyingi inakuwa ni jezi ya nyumbani, ya ugenini. Alafu ya tatu ndio hiyo neutral sasa.
Na kwa kuongezea hapo kwenye choice ya jezi, Nkini amezungumza vizuri sana.
Na
Yaani unapokwenda ugenini, wewe una mamlaka ya kuwa chaguo la kwanza la jezi. Mwenyeji ndo anatakiwa achague jezi. Sasa kuna wakati inaweza ikatokea mwenyeji ana blue. Yaani ya juu yake ni ya blue, ya chini ni njano au ina mchirizi wa njano. Maana yake akishakuwa hivyo tu, au labda ana njano, ana bukta ya blue au soksi za blue, maana yake wewe huruhusi kutumia tena hizo rangi. Ndio ikaja dhana ya third kit.
Okay, dhana ya third kit. Na niongezee katika hilo. Hilo ni katika masuala ya uwanjani na masuala ya referee kuweza kuona hivyo, si ndio?
Yeah.
Lakini kwenye masuala ya TV pia ina apply.
Yeah.
Kwa maana kwamba inawezekana mwamuzi amekubali kwamba mnaweza mkacheza, lakini ukiangalia kiuhalisia kamera zile za uwanjani yani unajua zinasoma, zinaona, zinafanana.
Sana. Kama vile jezi zinafanana.
Ukiangalia mbona kama hivyo, lakini kwenye kamera inafanana tayari.
Niliwahi kumsikiliza mtengenezaji mmoja wa jezi Ulaya, anasema wakati wanapotengeneza jezi ni lazima pia Wazingatie hilo na ulisema. Anasema lazima unapotengeneza jezi uzingatie kwenye TV ile jezi yako itaonekana vipi. Yaani anasema kwa sababu wachezaji wanaonyeshwa kwenye TV, ni lazima uzingatie kwamba wale watu wa TV wakwambia okay, hii iko clear itaonekana vizuri. Anasema kuna jezi nyingine unaitengeneza kwenye TV inaonekana kama vile inafifia tu, yaani muda wote inakuwa haiko vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuzingatia sana.
Kwa leo watavaa hii,
Ya, wako nyumbani nafikiri ndo jezi watakaovaa hiyo.
wako nyumbani eh? Haya, linakuja nyumbani. Hili ni gazeti la Mwananchi likiwa lina story kwa mara nyingine ya kwanza kabisa katika upande huu. Tumezoea hapa kwa kiwango kikubwa katika gazeti kama hili ni siasa kwa kiwango chote, sio kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango chote cha 90% ukurasa wa mbele.
Yote huwa inakuwa ni siasa ya.
Lakini leo hii wameenda kukata katikati kwamba CHAN 2024 linakuja nyumbani Afrika yote. Hiyo yote ni mimi nimeongezea. Afrika yote macho yako Tanzania. Fainali za CHAN zikifunguliwa rasmi leo. Taifa Stars kurusha karata yake ya kwanza kabisa leo hii dhidi ya Burkina Faso, Burkinabe, na Samia awaita mashabiki kwa Mkapa. Kuna umuhimu wa mashabiki leo hii kuwepo katika mashindano ya kihistoria. Ni mashindano ya kihistoria ya CHAN.
Ya. Kwetu sisi ni mashindano ya kihistoria, ni mara ya kwanza. Kwa jana namwambia mtu, namwambia kama una mtoto wako, hata kama ni mdogo ana miaka 2, mchukue nenda naye uwanjani alafu piga naye picha. Ukishapiga ile picha nenda kaibandike tu ndani. Siku akikua mwambie bana, niliwahi kupeleka na mashindano ya CHAN. Inawezekana asipate tena hiyo nafasi. Yaani nafasi ambayo watu wengi wanayo ni leo. Hii ni mtoko, yani ni sehemu ya kwenda kuenjoy football sababu mandhari zinaridhisha, yani kila kitu kimekaa vizuri. Tanzania hakuna shida, uende usiku uende mchana. Kwa nafikiri ni umuhimu mkubwa, na nimeona baadhi ya wakuu wa mikoa wamepambana sana kuhakikisha mashabiki wanakuja, ambao ni jambo zuri. Nilikuwa naangalia, unaona Tabora, unaona Mwanza, unaona Dar es Salaam wenyewe wanapambana kuujaza uwanja wa Mkapa. Ile atmosphere ambao wanaifikiria CAF basi ionekane, kwa sababu walipotupa sisi ufunguzi ni kwa sababu waliamini ya kwamba kuna kitu cha tofauti kitaonekana pale
Kuna kitu cha tofauti ambacho tunategemea kitaonekana. Molandi, huja msukutua kidogo. Vipi wewe umetembelea baadhi ya maeneo katika uwanja wa Taifa na umeweza kushuhudia.
Ndio.
Wewe unasemaje? Umeona nini hasa jicho lako la kiuandishi katika kiwanja cha Benjamin Mkapa, na kama umeweza kudodosa katika viwanja vingine Moi, Nyayo, Amaan pamoja na Mandela kule Uganda?
Yeah, of course pale kikubwa zaidi kwamba cha kwanza ni muonekano. Cha kwanza ni muonekano, nazungumzia muonekano kwa maana ya mandhari ya nje jinsi ulivyokuwa ule uwanja, kwa maana ya ukubwa nauzungumzia. Nazungumzia vile swala la parking na unaliangalia. Pia unaangalia na hata aina ukubwa wa mule ndani jinsi ulivyokuwa uwanjani. Nazungumzia swala kwenye pitch na of course kwamba mashabiki wengi sana na naamini ama Watanzania wengi sana, cha kwanza nafikiri wanaokiangalia leo swala la pitch ambalo lilikuwa linazungumzwa sana, kwa maana pitch kwamba haikuwa nzuri, lakini utaona kwamba ni jinsi gani kwamba serikali imepambana kwa kushikana na TFF nafikiri na CAF kuhakikisha kwamba pitch inakuwa katika hali nzuri na imeboreshwa vizuri, na hata yale nafikiri maelekezo ya mwanzo kwa wanayatoa nafikiri hayataonekana tena. Naamini kabisa tutaona kwamba je, ni kweli kwamba pitch imetengenezwa? Naamini kabisa kwa jinsi maandalizi yaliyofanyika, serikali imepambana sana, pitch inaonekana ipo itakuwa katika hali nzuri, na mimi jinsi nimefuatilia kwa karibu, nimeona pitch ipo katika hali nzuri sana, na hata ukiangalia muonekano hata baadhi ya viti nafikiri wengi hawajahudhuria kwenye uwanja wa Taifa muda mrefu sana, na kuna maboresho ya baadhi ya viti vimewekwa ndani nafikiri, na hata baadhi ya nchi nafikiri wataweza kujionea baadhi ya mandhari ama muonekano jinsi ulivyokuwa pale uwanjani. Kwa hiyo naamini kwamba ni kitu kikubwa zaidi kwa Tanzania kwenda kujitangaza katika kuelekea mashindano haya ya kimataifa ya CHAN.
Okay. Gazeti la Mwana Sports inasema twende pamoja, hii ikiwa imekwenda kabisa na slogan
pamoja.
ya pamoja tuanza nayo, historia kuandikwa Lupaso, kwa maana kwamba katika uwanja wa Benjamin Mkapa makocha watambiana da, ikiwa ni kuelekea katika mchezo wa Burkina Faso.
Yeah.
Walishakuja hapa kipindi fulani Zanzibar kwenye mashindano, kuna mashindano walicheza wale
Mapinduzi.
Mapinduzi walikuwa waalikwa.
Mapinduzi, walicheza Mapinduzi
Yeah.
Walikuwa waalikwa.
waalikwa. Kwa hiyo Burkina Faso ile si ndio hii?
Ndio hiyo hiyo, kwa sababu walileta timu hii ambayo imekuja
Ndio hiyo.
Na ndio ile ni timu ambayo waliita ni walikuwa nafikiri wachezaji wa ndani ya CHAN, nafikiri ndio wao, nafikiri asilimia kubwa ya wachezaji Huenda akawepo leo kwa sababu ni walito wachezaji wale ambao wanacheza ligi ya ndani.
leo.
Kwa hiyo na uhakika asilimia kubwa sana baadhi ya wachezaji huenda akawepo.
Aha. Alafu kipindi kile silikupo ni inadhaniwa michezo itachezwa Februari.
Februari, yes.
Yeah.
Yeah, kwa walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya tournament hizi hizi hapa.
Kwa hiyo walikuwa kama ni kujiandaa. Okay, kwa hiyo tunategemea kwamba tunajuana kwa mbali.
Wana timu nzuri, lakini mimi leo ukiniambia nitakwambia Stars wamejiandaa vizuri zaidi.
Wana timu nzuri.
Yaani shabiki anaenda kuangalia mechi leo ajue ya kwamba anaenda kuangalia kuenjoy, anaenda kuenjoy football.
Tuseme kwamba tujaze uwanja kwa pamoja, twende uwanjani ili tuweze kuleta amsha amsha, na si katika mechi hii moja tu, mechi yote ya inachezwa katika uwanja wa nani.
Yeah, hiyo ni sahihi kabisa.
Kesho kutakuwa kuna mechi pale usiku.
Yeah.
Kama utaona kesho pia kuna mechi kati ya Afrika Kati na Mauritania wanacheza kesho, mechi ambayo itakuwa ya mwisho kwa siku ya kesho, kwa sababu kuna mechi tatu kesho.
Kesho Afrika ya Kati anacheza na Mauritania, si ndio? Yeah. Kwa siku ya kesho.
Kwa hiyo kesho Jumapili kuna mechi tatu leo, kwa sababu kuna shughuli ya Kenya.
Kesho ndio Kenya pia anacheza. Kenya anacheza na Congo, si ndio? Yeah, anacheza na DR Congo.
Kesho kesho ni kundi la Kenya kule watacheza kuanzia saa 9.
Kwa naangalia ratiba naona mechi zote za Kenya ni saa 9. Alafu nikaangalia nikaona za Stars karibia nafikiri nazo zote ni saa 2 usiku.
Zote saa 2.
Yeah. Nimeipenda ratiba, imekaa vizuri.
Kwani kwa
Inakupa uwanja mpana zaidi wa kuangalia mechi.
alafu unajua ukiangalia kiamna amna ile kiamna amna yetu ile ni kwamba Kenya kuna hali ya ubaridi. Yaani hasa pale Nairobi hali ya hewa ya ubaridi tofauti na yani unaweza ukavaa ukaweka muda ule saa 9 Kenya, saa 9 Tanzania, ukaona kwamba hali ya hewa ya Kenya ya saa 9, hata leo angalia ya saa 9 ikoje na hali ya hewa ya saa 9 Tanzania ikoje.
Tanzania ikoje?
Mara nyingi sana pale inawezekana saa 9 bado kuna jua kali Dar es Salaam, lakini kuna kaubaridi angalau Nairobi. Nafikiri ndio hiyo umuhimu na mazingatio ni yako hivyo, au unasemaje kocha Charles?
Okay. Ndo.
Mazingatio yako hivyo kwamba ili kuepuka watu wengi wasiende kunywa maji wakati wa break,
Maji hayaepukiki sasa hivi.
sile wakati wa mechi
Kwa mchezaji sasa hivi maji hayaepukiki kwa sababu wanashauri hata katika warming up mchezaji anapopasha misuli anatakiwa muda wote anakunywa maji. Kwa hiyo maji hayaepukiki. Ingawa pia swala la hali ya hewa kama unavyosema lina nafasi yake pia katika upangaji wa hizi ratiba za mashindano. Huwezi kwa mfano kama Russia mara nyingi hawatakagi mechi zichezwe usiku sana kwa sababu ya baridi yake inaweza ikawa na athari kwa wachezaji. Lakini nilikuwa nafikiria kuchangia kidogo kwenye Burkina Faso na Stars. Yaani naona kama Stars inaingia ikiwa na advantage kuliko Burkina Faso kwa sababu sisi tuliwaona wao hawakutuona sisi. Yaani ukiangalia kikosi cha Stars ambacho kilishiriki Mapinduzi, kuna mabadiliko makubwa sana na kikosi cha Stars ambacho kinashiriki CHAN. Yaani Mapinduzi Stars ilikuwa imekwenda na kina Chikola, imekwenda na kina, ilienda na wachezaji wengi sana ambao leo ukiangalia kwenye kikosi cha CHAN hawapo. Kwa hiyo ina maana sisi tulipata faida kubwa kwa kuwaona wao kuliko wao kupata faida ya kutuona sisi. Lakini pia umezungumzia mechi ya kesho ya Mauritania na Afrika ya Kati.
kati, Afrika Kati.
Kwa wale washauri wa viongozi wa klabu zetu, mechi kama hizi ndio mechi za kuangalia.
Kuanzia leo
Unajua mechi ya leo watu wanaenda kishabiki. Unajua mpira leo, yani kuna wachache sana watakaokaa kutazama mpira kwa sababu tayari ni mechi
yenye pressure.
ya kinazi. Lakini unajua mechi ya kesho watu wanaenda hawana timu. Yaani mtu anaenda kukaa anauangalia tu mpira. Kwa hiyo baada ya pale unaweza kusikia bwana kiongozi, bwana wale Mauritania kuna namba 4 wao wale bwana fanya jambo.
Sasa tuwekeane
Kama una kumbukumbu, kuna kombe la Kagame lilifanyikaga pale KMC.
tuwekeane
Kuna mchezaji wa Somalia, wa ile timu ya Somalia, tunakumbuka mashabiki pale.
Labda
Mpaka ndo akageuka kipenzi chao. Yaani hakuwa timu za Tanzania, yaani walimuona kwenye mechi tofauti kabisa.
Labda kwa kuongezea, labda kama unakumbuka vizuri usajili wa, unakumbuka kina Pasco Wawa, Sege Wawa, alikuwepo na nani Kiple Baru Cheche, wale wote wale mapacha, wanakumbuka vizuri kuna mashindano ya vijana ya under 20 kama sikosei.
Kiple Balu no, alikuwa CECAFA.
Ya CECAFA ilikuwa hiyo CECAFA. Unakumbuka walisajiliwa vipi katika kupitia mashindano haya ya kimataifa international. Kwa naamini kwa kupitia haya mashindano haya naamini hizi klabu zinaweza kufanya usajili. Nazungumzia kitu kimoja. Jana nilifuatilizia nani Msuva katika nikopo nini Instagram page ya Azam Sports TV. Nikaona Msuva ameenda kuzungumza na wachezaji nafikiri. Nataka kuzungumza pale, anazungumza na wachezaji na kuna vitu vingi sana amevizungumza kama wachezaji ambao wenye akili na kwenye malengo, kama mimi malengo yangu bwana nicheze nje. Kwa hiyo lazima utumie mashindano haya, hata kama ni mechi ya leo, ni mechi of course wanakwenda kwa mashabiki, lakini mchezaji sasa onyesha kile ambacho kile unachotaka kukionyesha ufikie malengo yako. Ndio kitu ambacho jana Msuva akopa anaambia wachezaji wa timu ya taifa. Of course kwamba na mawakala wengi sana watakuwa uwanjani pale, na mimi nataka kupitia tu kutoka uwanjani kwa kupitia TV lights, na naamini kabisa mawakala watafanyaje, wataangalia hizi mechi. Kwa hiyo nafikiri ni muda zaidi wa wachezaji sasa kuacha kuipambania nchi, kupambania vile maisha yako. Naamini kabisa kupitia mashindano kama ukipambana vizuri, naamini kabisa baadhi ya wachezaji wanaweza wakatoka kucheza nje ya nchi kwa maana kutengeneza biashara yao ama kujitangaza wao nje ya nchi kwa maana kununuliwa sasa.
Ile chani ya kwanza ile, kama una kumbukumbu, tulitoa kama wachezaji watatu. Nizal alipata chance Marekani, Vancouver Whitecaps.
Yani hizo alfahamu.
Nadili Harub Vancouver.
Cannavaro ya.
Dani Mrwanda Altadamoni ile ya Kuwait kama una kumbukumbu. Mwenye kazi moto nadhani alipata nafasi, alipata timu
Al-Malkia Dubai, Al-Malkia ile ya Uarabuni.
Almalkia ya Uarabuni. Kwa hiyo si wenyewe pia tuna historia nzuri ya mashindano ya chani.
Okay. Hiyo 2009, si ndio?
Ukija 2020 bwana mdogo Majogoro Baraka
Majogoro ya Baraka.
South Afrika Kusini.
ndo akapata chance ile South Africa. Kwa hiyo tuna historia nzuri kidogo ya mashindano yao kuwanufaisha wachezaji wetu.
Kwenye mashindano. Kwa hiyo kunufaisha kuchukuliwa kwa wachezaji na kuchukua, kwa maana kwamba kubaki katika ardhi ya ligi ya Tanzania.
Yeah.
Kwa maana hiyo basi niseme kwamba vilabu vingi vya ligi kuu kwanza dirisha hata bado kwamba amna hapa hapa
Na wenyewe wameshasema. Azam wameshasema wanasubiri CHAN, Simba wamesema wanasubiri CHAN. Yaani hao wametoka hadharani wakasema wanasubiri. Nafikiri kuna klabu nyingine sijui ni Pamba sijui nani. Nao walisema wanasubiri CHAN kwa ajili ya kufanya usajili.
Hata Singida jana nilikuwa naongea na mratibu wao Mwibukana, anasema wame reserve nafasi kama tatu hivi za kimataifa wanaichungulia chani.
Kwa hiyo ni platform kama unavyosema. Lakini platform pia sio huko tu.
Ni faida.
Wale nao wanaokuja kuangalia wachezaji nao wanasubiri huku kuchukua CHAN huku kupeleka kule. Kwa hiyo nafikiri ni nafasi nzuri.
Lakini hapo sasa kuna mgawanyiko, faida kwa wachezaji wetu kwa maana ya kujitangaza au kuuzika kimataifa au kutengeneza soko, lakini vile vile tena ugumu kwa klabu zinafikiri kwa tena kubwa za hizi za ambazo target zao kufanya usajili kwenye chani, kwa maana ya kwamba ni lazima thamani ya mchezaji itapanda kwa kupitia michuano hii. Kwa kama thamani yake ikiwa labda milioni labda tuweke 300, kwa lazima thamani yake itapanda mpaka milioni 400 mpaka milioni 500. Kwa
Hicho unachokisema ni sahihi. Kwenye football unajua ni kitu ambacho kinatakiwa lazima kiwe hivyo.
yes.
Yaani kwanza ukishacheza national team heshima yako inabadilika. Ndio maana kuna wachezaji Ulaya wanapambana kweli acheze angalau mechi moja tu national team. Kwa hiyo umesikia kuna Kenya wanalalamika. Wanasema kuna mchezaji wao mmoja amesajiliwa Tanzania. Lakini zile sheria zinamtaka akishasajiliwa lazima atoke kambini. Kwa hiyo akatoka kambini.
kwenye hii CHAN.
Kwenye isha jana walikuwa na malalamiko sana Kenya, wanamlalamikia yule mchezaji anaitwa Bejabiri, Bejabiri alikuwa polisi.
Chani Muhammad Bajaber.
Yule
Yule
Kwa hiyo wana
ambaye amesajiliwa alikuja
ilitakiwa kuwe kuna simile kidogo mpaka mashindano
Sasa Simile na unasubirije wakati una uhakika?
dili hili hapa.
Sababu yule akiwaka pale nini kinatokea? Yaani akishawaka pale, yani kawaka mechi ya kwanza kawaka, dau linasogea, dau alibaki pale pale.
ya
Anaweza kwambia baada ya kwako nakurudishia.
Kwa kashaondolewa.
Alishaondoka.
ashaondoka tu, kamesha ripoti kamili.
Alishaondoka na alishafanya hiyo replacement mchezaji mwingine.
Ingawa pia mimi najua kuna wengine wanacheza kwa makubaliano pa.
Unajua sasa kwa hiyo
Yaani watacheza chani lakini kuna makubaliano baina ya FA zao, klabu zao sasa na klabu zao mpya.
ndio nachokwambia sasa. Ndio maana nakwambia sasa huyu mwingine inawezekana ameogopa ya kwamba bwana huyu mwamba huyu akiwaka hapa anaweza akaibuka giant kutoka huko nje huko akaweka mara tatu ya kile ambacho naweka mimi, kwa hiyo shughuli inakuwa pevu.
Yes, yeah, of course, yeah, ameogopa yeye.
Na Kenya pia wamepata athari hiyo kwenye wachezaji.
Okay.
Huyu ni mchezaji wa tatu au wa nne, kwa sababu wale Power Dynamo nafikiri nao walizoa wawili wakiwa wapeleka mbili.
Sasa hicho ndo kuna ile kauli nakumbuka ilikuwa kipindi kocha wa Senegal.
Kwa
Siku nilisema hapa kwamba aliwapiga biti wachezaji wake kwamba aliwapa angalizo mapema. Yaani kama mchezaji anajiona ana ofa
kama
Yeah.
nje au ana wazo lake la kwenda nje, ajiondoe mapema ili asinivurugie timu.
Nje mapema kuondoka.
Sasa imagine leo Ben McCarthy anafanya replacement vipi?
kwa sababu wachezaji watatu wote baada ya kuanza kempu Power Dynamo wamezoa wawili.
Na hao maana yake ni wachezaji first 11, yani sio kama ni wachezaji wa kubabaisha.
Huyo dogo ambao walikuwa wanategemea, ni jicho lao kubwa sana kwa Kenya lilikuwa kwa huyo Mohamed.
Huyo Mohamed.
Lakini sasa
Kwa sababu alifanya vizuri sana, ndo alisaidia ile Polisi kuchukua ubingwa wa kwanza wa Kenya. Alikuwa mmoja kati ya wachezaji wao ambao walikuwa wanamtegemea sana.
Okay. Tukiwa bado katika masuala ya CHAN, ni kwamba 2009 gazeti la Mwana Sports limeandika 2009 ni mwaka ambao fainali hizi zilianza kuchezwa ikihusisha wachezaji wa ligi ya ndani tu. Morocco ndiyo pekee iliyowahi kutwaa ubingwa wa CHAN na kutetea taji hilo mwaka 2018 na 20. Lakini kwa kipindi hiki Senegali ndio bingwa mtetezi wa kombe hili la CHAN. Na tukisalia salia katika kundi la Tanzania, niseme tu kwamba leo Jumamosi Tanzania na Burkina Faso, lakini pia Tanzania itacheza mechi yake ya pili dhidi ya Mauritania.
Yeah.
Itachezwa ni Agosti 6. Alafu Agosti 9 itarudi tena uwanjani kuweza kucheza na Madagascar, Afrika Kati.
Afrika Kati. Madagascar.
Kuna Madagascar afu Afrika Kati.
Afrika Kati, si ndio? Yeah.
Hii Afrika Kati ni Agosti 16. Kuna mechi 4 za
Yeah. Yeah, kwa hiyo ile ikishakuja 16 ndio inamaliza hatua ya makundi. Kwa hiyo Stars ana mechi 4 kwenye kundi lake. Timu ziko 5 kwenye kundi.
ziko nne. Kwa hiyo ina best loser ili kundi
Best loser ipo.
Yupo
hii.
Kwa sababu makundi manne zinaingia mbili mbili kwenye hatua inayofuata.
kwenye kundi hilo yupo.
Kwa hiyo zinakuwa timu 12.
Kwa hiyo Taifa Stars ana mechi 4
No, robo zinakuwa robo finali.
robo finali.
Zinakuwa no.
Makundi yako mangapi?
Makundi yako manne.
Zinaingia timu mbili mbili kila kundi ambazo zinakuwa ni 8.
Kuna makundi mengine na timu chache.
Nadhani lile nadhani huko inaingia timu mbili mbili. Nadhani kote timu mbili mbili kile kama sikosei.
Kote ni timu mbili. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna best loser.
Yeah.
Jinsi
Kimahesabu tuanze kucalculate hapa, kimahesabu tuanze kushinda, tusiangalie sijui nini, tuanze kushinda kwanza mechi 2 mfululizo
si tuanze kushinda kwanza. Yaani si tushinde tu.
mbili mfululizo basi.
Shapata pointi 6.
ya leo na
Yaani si tushinde zetu.
Na inayofuata 6.
tarehe 6 tushinde, alafu tupumue kwanza, tuangalie huyu anakujaje huyu Madagascar, naye tunashinda ile
Tukishashinda, yaani tukishinda zetu tatu tu kati ya hizo, uhakika tunao.
tatu au unasemaje Moland?
Kabisa huko sahihi kabisa.
Mechi tatu tuna uhakika kwamba haya, tukisema sare mechi tatu
Inawezekana.
Sare mechi tatu unajiweka kwenye hatari.
bado.
Sababu sare mechi tatu unazungumzia pointi
Kwa nini
Kwa hiyo
3.
tuweke sare?
tunakubaliana kwamba hatutaki sare.
Tutaki sare.
Sisi kwanza kwenye mechi ya leo hatuhitaji sare. Mechi ya leo tufanyavyo tupate ushindi. Alafu hiyo nyingine tutajua tutaamkaje.
Yes.
Yaani cha kwanza ni hii ya leo. Unajua ukishapata pointi 3 za leo zinakuamsha kuelekea kwenda kutafuta 3 zingine.
Tatu nyingine. Hapo baadaye tutakuja kuzungumza kidogo tu mambo ya usajili.
Yeah.
Timu zimeanza, tusisahau kwamba kuna vitu vinginevyo vinaendelea chini kwa chini, ikiwemo usajili. Kuna vuta ni kuvute katika usajili, napo huyu anatangaza, huyu anaweka huyu, huyu yupo Karatu, huyu yuko Misri, huyu mmoja yuko Dar es Salaam Mwenge.
Kuna mmoja yuko Misri, kuna mmoja yuko Karatu, kuna mwingine yuko Dar es Salaam.
Kwa hiyo bado tupo na kuna mwingine anaenda Arusha, hajakwambia?
Anaenda Arusha naye.
Kuna wawili watakuwepo pale.
Kuna mmoja nimesikia akitoka Arusha anaenda Rwanda. Alafu kuna mmoja nikasikia anaanzia Rwanda moja kwa moja.
Si ndo anaanzia hapa
Anaanzia hapa Dar alafu anaenda Rwanda, sio?
alafu anaenda Rwanda.
Anaenda Rwanda.
Rwanda ni kama kucheza mechi ya kirafiki tu.
Yule aliyeko Misri ana mpango wa kusogea sogea labda kokote.
Yuko Ismailia.
Anabaki pale pale. Ana mpango labda wa kumove
Nimesikia kwamba katika mwezi huo huo, yani yule wa Misri atakwenda Algeria.
Uturuki. Okay.
Nimesikia katika huu mwezi atakwenda, si yuko pale, anatokea pale Misri. Atakwenda Algeria, afu atarudia pale Misri tena kidogo kumalizia malizia kambi.
Misri. Misri kuna nini? Mbona watu mnapapenda sana? Pazuri sana.
Labda facility labda facility ameangalia
Hasa Ismailia.
Ismailia. Sawa, kuna nini pale Abeli? Yaani kila mtu siku hizi Ismailia imekuwa kama vile ndio chaka fulani.
Hilo swali mimi naomba mtu mmoja atakuja kusaidia kutupa majibu. Idi Salum Kidedea. Maana ni mzoefu wa nchi ya Misri.
Atakuja kutoa.
Okay, hayo ikiwa ni tunayosema kuhusiana na kidogo tu kuhusiana
Nilikuwa naangalia Mwananchi.
na usajili.
Nilikuwa naangalia Mwananchi ndani.
Kuhusu usajili.
Nikagundua kwamba lina 70% ya CHAN.
So mwana sports
Mwananchi, achana Mwanaspoti pia kwanza. Mwananchi hilo ambao umelizoea kwamba ni la siasa.
la kisiasa
ya kisiasa.
Yaani lina 70% ya CHAN huko ndani.
ili na 100%. 90.
Sijui hiyo itakuwa 90 au 80 kwa sababu nimeona simuona Mfaransa huko juu.
Kwa sababu asilimia ila 90% nimeiona.
Yeye nimeona kuanzia katikati 70% kutoka katikati kwenda mbele, kutoka peji na fi namba 7 kuendelea mbele unakutana na CHAN tupu.
Hiyo umesema 70? Katikati. CHAN ndio hii dili kibao wewe tu.
Sasa kutoka hapo kwenda mbele mpaka mwisho.
Dishi. Kutoka hapa
Kwenda huko mpaka mwisho kule unaenda kukutana na CHAN tupu.
kuna uwanja kujazwa. Unajua tukijaza katika mechi zote kuna advantage kubwa sana ya kuweka imani kubwa kwa CAF.
Na mimi sina wasiwasi na hilo. Yaani mimi sina wasiwasi kabisa na sisi kujaza uwanja.
Kwa hiyo
Hizo ni shughuli zetu ambazo tunaziweza. Hatujawahi kufeli kwenye hilo. Kwa hiyo
Na hamasa ukiangalia hamasa kubwa sana imefanyika kwa kweli.
yani mimi nafikiri ni nafasi ya kila shabiki sasa hivi kwenda kuweka historia. Yaani sasa hivi ukipata nafasi ya kwenda nenda uka enjoy football.
Kwanza kuna show kwanza pale, kabla kuna show kama sikosei pale.
Show baada.
Show baada Singeli, si ndio?
Kuna show ya kwanza ya ufunguzi Rayvanny. Alafu baada ya hapo sasa mechi ikiisha tu mpaka asubuhi CHAN Singeli.
Singeli.
Chani?
CHAN Singeli.
Chani Singeli.
Ayo.
Bwana, ile jukwaa lilikuwa linafungwa juzi.
si ile inafungwa pembeni hapa na screen
Unajua mimi nimepita pita pale. Mimi nimepita pita pale.
Sio mchezo.
Yaani kwanza ile, yaani ukipita tu kwa mfano kama juzi ile jioni unaona kabisa hapa kuna jambo sasa. Yaani ndio ile joto la mashindano naanza
Yaani
pale mlangoni
kulipata. Yaani unapokutana wale wazungu wale wakafu sio wale, kila muda mtu yuko na radio call suti nini muda wote zina nembo hapo kafu.
mastaa wote
Naona sasa hapa joto sasa mashindano ndio linaanza sasa.
Chani Singeli.
Chani Singeli.
Sasa kuna CHAN Singeli pale.
Mastaa wote wa Singeli unajua wote, unajua wa Singeli wote wako ndani ya nyumba wote na wote wana perform.
Sino unataka raha gani nyingine?
tamasha
Nakujua mambo yako, afu unajua kucheza Singeli.
mimi hapa sije
Yeah.
Mimi nimependa idea nzuri sana najua kwa sababu sasa idea ni nzuri sana kwa maana ya Singeli Chani, kwa maana kutangaza mziki wa Singeli sasa kimataifa.
nikaibisha. Ano, yani hivi ni hivi nani Molanti. Kwenye mashindano makubwa kama haya ni festival, ni tamasha. Hata mapumziko pale. Mapumziko wakati timu mara nyingi mapumziko sisi tunakuja studio kama sisi kama TV, lakini kwa wale uwanja ni burudani na DJ kabisa anacheza pale na muziki kabisa DJ na watu wanacheza.
Lakini pale kunakuwa ni burudani.
Kwa hiyo kwanza pale Taifa kuna big screen, kwa maana hiyo kwamba kuna wengine watakuwa wameshindwa kuingia uwanjani, lakini wataweza kuangalia pale kwa nje kwenye big screen.
Yeah. Nilisikia ile bodi ya utalii kama sikosei, nao walisema na huku mtaani kuna sehemu watafunga maskrini.
Mtaani itakuwa ni nzuri pia. Haya, kiasi cha shilingi bilioni 1 kimetengwa na rais wetu Mama Samia endapo Taifa Stars itachukua ubingwa.
Kama Stars ya kuchukua ubingwa.
Ni hela nyingi sana.
Ya, ni hela nyingi.
Kuna mmoja akasema sijui kwa mfano ukikamata ile bilioni 1 ukaikokotoa kama wewe mwenyewe binafsi unaweza ukaenda nayo mpaka unakufa.
Sio kweli, inategemea.
Yaani
Inategemea unaitumiaje sasa.
ukatumia shilingi sijui alisema kima cha chini 50,000 kwa siku
Una ndugu. Kwa sababu Kiafrika Afrika usijikadirie wewe.
unakwenda nayo.
Yaani
Kwa sababu unaweza ukafa kabla hata yani unaweza hiyo hela peke yake ikakuua.
kwa sababu ukijikadiria wewe, yani una ndugu, kwa Sababu hiyo unapigia kima cha chini unajipigia wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Wewe una ndugu, una watoto, kwa nini leo hawawekaji? Yaani afu una matatizo mengine yataibuka. Yaani achana na kwamba nitakula, nitalala. Kuna vitu vingine vitaibuka tu vitahitaji hela.
Na ndo kawaida ya hela. Yaani kadri unapopata hela nyingi ndio changamoto zinakuwa nyingi.
Hasa kama
Unaona jamaa anakuambia
Hasa kama ni ndugu si unawatengea tu milioni 100 jamani, 100 hii kwa ajili ya mizinga mizinga inaiweka 100.
asa utakuwa umeshaitoa kwenye ile budget sasa ambayo umeipangia. Alafu ukisema mpaka ufe wewe unajua utakufa lini.
Wewe utakufa lini?
Ila kwa hata mimi mwenyewe nkini nijue tu na bilioni 1, hasa nikufuate ndugu yangu wewe.
Unaona sasa kinachokuja kutokea.
Kwanza ndugu wataongezeka. Yaani ndugu unaokadiria wewe wataongezeka na changamoto ndo zitakuwa nyingi.
Haya. Kuna makala katika gazeti la Mwananchi kama anavyosema asilimia 70 ni CHAN.
Ni CHAN.
Kuna makala hapa, Rais Samia amelipambania soka la Bongo. Naomba nisome
Vinini vile unavitaga? Vikorombwezo.
vikorombwezo niangalie hapa, ni kwamba kuna picha inasema Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na kikosi cha Yanga, picha ya kwanza. Picha ya pili inasema Rais Samia akiwa na wachezaji wa timu ya taifa ya wanawake. Yaani inaonyesha namna ambavyo rais wetu alivyopambania soka.
Amepita kwenye
Alafu picha ya tatu inaonyesha Rais Samia akizungumza na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, Salim Abdalla Try Again
Hapo ilikuwa uwanja kwa Mkapa hapo.
kwa Mkapa. Alafu picha ya nne, Rais Samia akikabidhiwa jezi ya Simba yenye jina lake. Hiyo ni picha ya nne. Alafu picha ya tano, Rais Samia akiingia uwanjani kukagua timu. Hiyo yote ina support ama inaunga mkono kwamba Rais Samia amelipambania soka la Bongo, katika makala ambayo unaweza ukaisoma vizuri kabisa leo ukiwa unasubiri subiri kwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mwandishi wa hiyo makala ni Charles Abel.
Charles, tunakupongeza bwana Charles.
Asante.
CHAN 2024 namba zinaongea. Ndio hiyo moja.
Ndio moja kivipi?
Ndio hiyo makala moja au nyingine tena hiyo ya 75%.
Nenda mbele zaidi huko, zipo tu za kutosha.
Aha.
Kuna mpaka mwandishi wako Kamwaga kaandika huko.
Kamwaga
Kuna zaka za kazi kaandika.
kwenye Mwananchi, mtoko wa Chani linakuja nyumbani. Haya, Dar es Salaam nao wakisema wako tayari kwa ajili ya fainali hizi za hii yote ni katika fainali za kombe la mataifa ya Afrika. Kweli nimeona hapa Kamwaga. Kamwaga bado anatoa maoni eh?
Mwandishi mzuri sana. Mmoja ya waandishi nguli ambao nitakiwa tuwatunze sana ni hao kati ya hao ambao pia wamechambua hapo.
Kamwaga. Haya, Kamwaga katika makala yake Ezekiel kwa vikolombwezo hapa. Kuna maneno ya kufunga na kufungua ambayo ndio headline ambayo ndio kichwa cha habari. Natamani Chani ingekuja mapema. Ndani yake hapo turudi kwenye mpira, faida zilizojificha. Nafikiri ndio alikuwa na ndio lengo kabisa la haya mambo.
Yeah.
Faida zilizojificha hivyo. Alafu zaka za kazi ambayo tuna Zakaria Thabiti ana makala yake pia huku kwamba Maximo alipojinyima nafasi kwenye historia ya CHAN. Nayo kuna makala ambayo pia inaelezea hivi. Maximo kipindi kile alikuja, Maximo asha nani CHAN eh?
Ndo kocha wa kwanza kutupeleka si CHAN.
CHAN eh?
Yeah. Wakati tunafanya mapinduzi ya soka la Tanzania, nafikiri Maximo ndo alitupitisha akatupeleka kwenye CHAN ya kwanza.
Yale mapinduzi eh? Tunashukuru Mungu Maximo naye karudi katika, tuko katika mwendelezo wa mapinduzi. Tulisema toka wiki iliyopita soka la Tanzania, Maximo karudi pia ni kocha wa timu ya KMC.
Ya KMC. Jana nilikuwa namsikiliza Azam TV, amezungumza vizuri sana kuhusiana na national team. Amezungumzia alipotoka na mpaka hapa national team ilipo leo. Lakini ukimuona unamuona ni kocha ambao anafurahishwa na hichi ambacho kinafanyika sasa hivi.
Yaani kuona ya kwamba mpaka Tanzania nao wanaandaa mashindano ya CHAN kwake imekuwa kama vile ni furaha. Maximo nafikiri ni wa kwetu yule. Ni vile tu kwamba kwetu akiingia anaingia na passport, lakini yule ni wa kwetu. Sababu ukimuona Maximo ni mtu ambao ukimpigia hata simu akiwa Brazil anakupa ushirikiano wa kutosha kwa chochote ambacho unakitaka.
Hata message ukimtumia kwenye WhatsApp nafikiri yeye ndo
Anakujibu na anatamani kila siku kujua Tanzania nini ambacho kinaendelea.
nini kinaendelea.
Kwa hiyo kuja hapa nafikiri amekuja wakati mgumu. Amekuja wakati ambao ligi yetu imeshakuwa strong sana. Kwa hiyo lazima apambane sana ili kuendelea kubaki hapa. Unaona, lakini yani sisi katoka kwenye giza la football.
Maximo katutoa kwenye giza. And of course tulikuwa gizani. Yaani ana mchango mkubwa sana kwenye mpira wa Tanzania.
Yaani
Kuna makocha ambao hawasauliki, kuna Maximo, kuna Amunike
Ya Monique. Hata na kocha wako, kocha mwingine atupeleka CHAN Ndara Jigi.
ambao Endragi
Etienne Ndayiragije.
Kwa watu huwezi kumsahau kwenye maendeleo yetu ya soka.
sijamsahau. Chani
Tupeleka CHAN
Yes.
ambaye pia ameisaidia timu ya polisi ya Kenya kuwa bingwa kwa mara ya kwanza, anaheshimika kweli kweli yani.
ya kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo unataka kumleta tena?
Yule yupo.
tunazungumzia chani sasa. Tunazungumzia chani sasa.
Lazima tuunganishe.
Naona utakuta mipango yako unaweza kutengeneza.
Yaani lazima
Ni agent mimi.
Nataka kumpamba.
au makocha huwezi kukataa mchango wao. Wamefanya kazi kubwa, lakini pia huwezi kukataa mchango wa Hemed Morocco. At the moment ametuonesha ya kwamba na sisi wazawa kumbe inawezekana.
Hemed Morocco ni kweli na Hemed Morocco.
Memsahau msaidizi wake na Julio.
Nani?
Jamhuri Kiwelo Julio.
Sawa wote, yani all in all wote kwenye benchi. Yeye Julio, nani yuko na nani Mgunda, ndio? Na wachezaji wao. Kwa hiyo wanatuonesha kwamba
Msaidizi wa Morocco timu ya taifa ni Juma Mgunda.
Na Mguna.
Julio ni mshauri wa benchi la ufundi.
okay, kwa wote tuwaweke ya kwamba
Kwa wote of course
Kwa wote tuwapongeze.
tuwapongeze, wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri. Sasa mtihani alionao Morocco ni wa kuonesha kwamba yeye anaweza kuliko wale waliopita.
Ni kweli.
Atuvushe hapa kwenye hatua ya makundi kutupeleka hatua ya robo finali.
Hiyo ndio nini Simba na Yanga wanaekaga hivyo vitu hivyo kwenye CAF huko, target zao kwamba kwa target hapa kuwepo hapa tumeshashiriki mara tatu eneo hili.
Tunaamini anaweza. Target. Tumeshaenda hapo mara mbili.
Leo hii ya tatu, si ndio eh?
Hii ni ya tatu, hii ni ya tatu.
Kwa hiyo mwanadamu anakuwa anazoea. Hulka mwanadamu ni kuzoea. Kwa hiyo tunachokitaka sasa hivi ni kwamba tutoke hapa tulipo.
Morocco na watu wake watuvushe hapa peleka mbele zaidi. Yaani sehemu pekee ambapo hatutawadai ni kututoa kwenye makundi kutupeleka hatua nyingine.
Ndio maana tunakazania kwamba mechi ya leo lazima tushinde. Mechi ya leo.
Yaani shabiki anaenda uwanjani aende akiamini ya kwamba ana mchango mkubwa wa kuisaidia timu kupata ushindi.
Okay, haya. Ni kwamba leo hii kwa sababu michuano hii inaanza leo, CAF nimeona watakuwa wanatumia lugha takriban 5 hivi ikiwemo Kiswahili.
Haya.
Umegundua hicho nani Charles Abel?
Nimeona katika ile schedule ya CAF ile ya media, mwongozo kwa vyombo vya habari wameweka kwa Kiswahili, Kifaransa,
Kwa kuna Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu, Kiportugal, Kireno ni Kireno na Kiswahili.
yes, Kireno na Kiswahili.
Lugha 5 ambazo zitakuwa zinatumika katika eneo hili.
Na unajua sasa, unajua kinachotokea ni nini? Yaani hapo Kiswahili ndio imepita hiyo. Yaani sasa hata tournament ikienda kufanyika Ivory Coast, ikienda kufanyika wapi, itakuwa ni lugha rasmi sasa
Ndio lengo la lugha rasmi. Maana yake ndivyo hivyo.
ya CHAN. Na unajua ukishaanzia CHAN sasa ujue
Nafikiri
Yes.
kwamba itavuka.
Yes.
Yaani CAF wataivusha tu nao
katika kuitangaza
itaingia FIFA. Unaweza utaenda World Cup na hapo inaandaliwa na Marekani, utakuta kwamba lugha pia ambayo inahusika pale ni Kiswahili.
hiyo itasaidia kwa sababu gani?
Kwa hiyo
Na kuongeza nafikiri hata na lugha ambazo zilikuwa zinajulikana sana ambazo zinaipa muongozo katika mashindano ya kimataifa haya, nafikiri sana sana zilikuwa zinaongoza nafikiri ni Kiswahili na Kifaransa. No, Kiingereza na Kifaransa.
Kiingereza na Kifaransa.
Ushaona, lakini hizi lugha nyingine nafikiri zilikuwa ni ziada katika ukanda wa Afrika.
Na hiyo ya Portugal waliingiza muda sana.
Na
No,
Wali
Kireno.
kwa Afrika Kiswahili hakikuwepo.
penetrate Ureno.
Kiswahili akiwepo kabisa.
Kiswahili hakikuwepo yani.
Yaani CHAN hii ndio inafungua mlango kwa Kiswahili kuingia katika lugha za CAF.
Nafungua mlango.
Maana kama inaingia kwenye lugha za CAF, maana yake kuna uwezekano mkubwa sasa FIFA ikaanza kuiconsider Kiswahili kama miongoni mwa lugha zinazozungumzwa na watu wengi.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia Kireno akizungumzwa na namba kubwa ya watu duniani kulinganisha na Kiswahili.
Yeah, na Kiswahili kabisa.
Yaani Kiswahili kinazungumzwa na watu wengi kuliko Kireno.
Sababu Kireno kinazungumzwa na mataifa matano tu duniani ambayo hawana watu wengi. Unamaanisha Portugal wenyewe, Msumbiji, Angola na wale Cape Verde nadhani basi.
Hata Amerika Kusini kuna baadhi ya nchi zinaongea Kireno, lakini kwa namba ndogo. Hata Wabrazili wengi wanaongea pia Kireno. Lakini yani wale walichokifanya ni kwamba walitumia nguvu kubwa sana kuiingiza lugha yao. Kwa sisi kilichotokea sasa hivi ndicho ambacho tunatakiwa tukifanye na tuendelee kukomaa hapa hapa.
Ya, hapo hapo ilipo.
Sababu unajua kuingiza Kiswahili sio tu unaingiza lugha. Yaani unaingiza vitu vingi sana.
Utamaduni.
Unajitangaza zaidi. Hata ile neno tu ulikuwa unalisema hapa mwanzo, pamoja bidi. Yaani kwenda tu kwanza na lile neno ile pamoja. Lazima kule ilikuwa ni maswali. Kwa hiyo pamoja ni nini? Hii ni lugha gani? Kwa hiyo ikawasaidia watu kuelewa zaidi lugha. Lakini ni kitu kizuri.
Maana yake sasa, unajua lazima tupeane elimu kidogo. Maana yake sasa katika shughuli za CAF katika mwezi huu mzima, hasa zile ambazo waandishi wetu wana nani, unaweza ukauliza swali kwa Kiswahili.
Hapo
Maana yake yaani hapo nimeweka msisitizo wa nyeusi. Maana yake ili kuwa free, ili kuwa kujimwambafai, ili sijui nisemeje.
Yaani usilazimishe sana kwenda ukamuuliza kocha swali kwa Kiingereza wakati una lugha ya Kiswahili. Wewe muulize tu, atasaidiwa na watu wengine kuambiwa kwamba amena nini.
Sasa hii ina sehemu zake napo, kwa sababu tunasema kwamba vifaa vya kutafsiri si kila maeneo, lakini naamini kabisa katika zile vyombo vya habari kwenye press kutakuwa kuna hiyo kitu, au katika mikutano ya CAF ambayo itakuwa wakiifanya kuhusiana na kazi zinazoendelea za CHAN na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Kule kwenye press ya
Na pia nimesikia draw ya CAF ya vilabu itafanyika hapa, kwa hiyo nayo ndio hivyo hivyo, si ndio?
inafanyika. Yeah.
Kwa ndio kama tulivyosema ndio ishaingia hivyo lugha, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo maswali yaandaliwe kiprofessional
Nafikiri hata sio maswali tu kwa waandishi, nafikiri kwa kuongezea hata kwa wachezaji.
hata kwa wachezaji.
Kumbuka hata kuna kipindi fulani nani, kuna interview alifanywa na sikosei kama ni Ngasa akiwa kwenye AFCON, Samatta aliongea kwa Kiswahili, lakini katika mashindano kama AFCON kama sikosei alijibu kwa Kiswahili.
Kwa mchezaji anaweza
Kwa hiyo ni wakati mzuri sasa kwa sisi kama wachezaji sasa kuondoa ule hofu ama uoga kwamba nikiulizwa swali fulani nitajibu kwa Kiswahili, nitaulizwa kwa Kiingereza nitajibu kwa Kiswahili, tuone kama namna gani.
hakuna hofu.
Hapana, awe huru kuzungumza kile ambacho anajisikia kuzungumza, kama mandhari kwamba kalelewa swali basi ajibu kwa Kiswahili katika kukuza lugha yetu.
Nimeona kuna kitu umekizungumza Afoga akizungumza kabla ni kitu kidogo sana.
Nini nikumbushe?
Hiyo draw ya CAF kama vile umeizungumzia kabla ni kitu kidogo sana. Ni kitu kikubwa sana.
Nimegusia kwa maana kwamba kama inafanyika katikati nafikiri ya mwezi huu, ni kubwa, ni kitu kikubwa.
Yaani kufanyika hapa ni kitu kikubwa.
Alafu na kuna hiyo element ya lugha ya Kiswahili, ndio namaanisha hivyo, kuna hicho kitu cha lugha ya Kiswahili
Ya lugha ya Kiswahili ya.
Kwa hiyo maana yake kwa mara ya kwanza draw ya preliminary
inafanyika Tanzania.
inafanyika nje ya Misri. Yaani sio tu Tanzania, lakini kwa mara ya kwanza katika historia inafanyika nje ya Egypt. Kwa sababu mara zote draw ya preliminary round inafanyikia Misri. Yaani hizi hatua ya awali na raundi ya kwanza ni kule Egypt. Kwa hiyo si yani ndege wawili kwa jiwe moja hapo.
Ya.
Kwa hiyo tuna mwezi mzima wa tamasha ambalo litaweza kutunani.
Ya.
Hebu turudi katika magazeti sasa. Historia kuandikwa Tanzania leo. Kuna picha. Mimi nilibahatika kwenda katika uwanja juzi,
Kwa Mkapa.
uwanja wa Benjamin Mkapa. Kusema kweli ile pitch, umesema Charles Abel ulikuwepo eh?
Mimi nimepita pale mpaka rieso zile za wasanii nimezishuhudia.
Au ile pitch ile hujapita Nkini?
Mimi nimeenda.
Umeenda
Moland alizungumzia pia naye akasema ameiona hiyo pitch pia.
na Moland. Ile pitch ni ya hali ya juu
Yeah.
Mimi nilikuwa na swali kwa Nkini.
kwa Nkini.
Kwa Nkini. Umeona yani kuna swali yani namna ambavyo CAF wanalinda pitch. Yaani labda kidogo ungetoa hiyo experience.
Aliona.
Yani huyu katembelea yani kwenye viwanja, ndio maana natamani atoe hiyo, yani
Yaani
Kama fundisho
namna gani, yani kama tupate darasa kama nchi namna wale jamaa wanavyo protect pitch. Yani wale CAF pale wanaweza wakazurura pale maeneo mengine wala wasikuguse, lakini ukiwa unaelekea, yani labda Mkini akatupa hiyo darasa, yani kama nchi tujifunze kitu kupitia ile mashindano.
mimi kuna wakati huwa napata shaka kama vile kama wasimamizi wetu wa viwanja wanaelewa maana ya pitch. Ile pitch bana ina kwanza, wewe huruhusiwi kuingia kwenye ile pitch.
kwa vyovyote vile, hata kukatisha.
Yaani wewe huruhusiwi kukatisha pale katikati. Lakini sisi unatuona tunaenda wakati mwingine kukagua viwanja. Anapita mtu amevaa moka. Umeshaelewa? Anakatiza kutoka huku mwanzo mpaka mwisho. Ile pia hairuhusiwi. Anapita dada wana vile viatu vyao vile vimechongoka vile.
Skuna
Zile skuna zile. Anakatiza katikati ya uwanja. Ile pia hairuhusiwi. Yaani nazungumzia kwenye hii picha ambayo imetengenezwa sasa. Kuelekea huko mbele, lazima sisi tuhakikishe kwamba tunailinda. Lakini tunapoilinda pia tunaiheshimu. Mimi niliwahi kwenda Sheikh Amri tu siku moja. Sheikh Amri pale walikuwa wanakimbia wanariadha pembeni. Alitokea mwanariadha mmoja akapita katikati ya ule uwanja. Bana, kuna mzee alimpiga kofi yule mwanariadha. Kwa nini wewe sehemu yako kuzunguka ni huko kwenye tata, viatu vyako wewe havikuruhusu kupita kwenye ile pitch. Kwa hiyo hii pitch ilivyotengenezwa kwenye huu ubora ambao tunausifia leo, lazima tusome zile condition ambazo zinatufanya sisi kuulinda ule uwanja. Hakuna mtu anayeruhusiwa kupita na kiatu. Yaani hata huyo bosi mwenyewe wa CAF hana nani, hawezi kupita kwenye pitch katikati. Yaani kuna sehemu anatakiwa yeye asimame, alafu ndani wataingia wachezaji, wataingia na waamuzi ambao viatu na kila kitu ni vile ambavyo vinaruhusiwa kwenye ule uwanja. Kwa hiyo kuutengeneza, hata kama unaenda kukagua uwanja, hakuna sehemu yote sheria inayokuruhusu wewe upite katikati ya pitch. Angalia wale watu wanaokujaga wa CAF kukagua viwanja, anakuwa amevaa nini mguuni? Yaani kiatu chake alichokivaa, hata
Raba.
inakuwa ni raba.
aina ya raba alovaa ni raba ambayo inaruhusiwa yeye kuingia pale kwenda kukagua ule uwanja. Ndio maana wakija wenyewe ni mara chache sana utamuona yeye ameingia na watu wengine, kundi la watu wengi wanafika kwenye picha. Utaweza kuona watu wawili ambao wenyewe wameenda wakiwa na vile vifaa maalum, viatu maalum vinavyoruhusiwa kwenye ile pichi. Sasa sio pichi hii tu ya Mkapa, hata ile pichi ya Amani,
Okay.
Hata meja za mtaani.
hata hiyo pichi tunaiona si ya Chamazi, hata ukienda KMC wewe una right ya kupita kwenye pichi na viatu vyako. Ndio maana ukiona sehemu nyingine wanakuambia, mbona tumeenda kwenye uwanja fulani sijui Wembley wanafanya matamasha. Wala wanajua jinsi ya kuiprotect ile pitch na ile tamasha lao wanalofanya. Hakuna mtu ambaye anafanya tamasha alafu watu wanapita kwenye ile pitch ambayo unaiona ya kawaida ambayo inachezewa. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Lakini pia kwa kuongezea hapo kitu kingine, kwa nini nyinyi watu wa kawaida hamruhusiwi kuingia pale?
Okay.
Wanahofia kwamba unaweza ukapeleka bakteria
Yeah.
yani kwenye pitch. Unajua sisi tunafanya mizunguko.
Ukaua majani.
Yaani tunafanya mizunguko, mtu umetoka Kariakoo umepita huku, umepita huku, umepita huku. Tofauti na wachezaji. Ndio maana wanataka wachezaji au makocha waende, kwa sababu wale wakitoka hotelini ni uwanjani, uwanjani wamerudi kwenye basi hotelini.
Lakini wana protection pia doctor wale.
Lakini sisi
Okay, tupo katika CHAN Special leo hii ukiwa ni ufunguzi wa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza katika ligi za ndani. Hii kanuni ama niseme ili wazo lilitokana na uongozi wa rais wa CAF
Isa tu.
Issa Hayatou, baada ya kuona kwamba wachezaji wale wanaocheza katika ligi zao wanafunikwa, niseme nitumie hicho Kiswahili, wanafunikwa na wachezaji wale wanaocheza katika ligi za Ulaya. Kwa hiyo akaona kwamba ni afadhali tuwe na kitu kama hichi ambacho kimeonekana kina manufaa makubwa sana katika nyanja tofauti tofauti. Tutarudi tena, hebu tupate mapumziko mafupi, wakati huo tukiwa tunamkaribisha mwenzetu mwandishi kutoka Nairobi, Kenya, Zani Mohamed ambaye amekuja mahususi kwa ajili ya fainali hizi za kombe la CHAN, ambapo tukumbuke kwamba tuko pamoja, tunaandaa kwa pamoja. Kwa hiyo tutazungumza naye machache tuweze kufahamu na kule Kenya, kwa sababu Kenya kesho mechi itakuwepo dhidi ya Congo, DR Congo.
DR Congo.
Kwa hiyo tutajiunga naye tupate mapumziko mafupi wakati ambapo Zan naye tukimkaribisha kwa ajili ya kuweza kupata machache mengi ambayo yamo katika soka la Kenya pamoja na CHAN upande wa Kenya.
Ligi kuu ya Kenya akiwa na timu yake ya Polisi ambayo ameisaidia kutoa ubingwa. Alitoka Nairobi City Stars alafu akaenda Polisi. Nusu msimu tayari ameshavaa medali ya ligi kuu. Na ni msimu ambao pia Bajaber alipata wito kuitumikia timu ya taifa na alifanya vizuri pia kwenye mchezo ule dhidi ya Gambia. Alipiga goli hatari sana la kusawazisha ikawa 3-3. Kwa hiyo Bajaber ni mchezaji ambaye timu inaweza ikamtegemea. Lakini baada ya kusajiliwa na Simba basi ikawa tena sheria hazimruhusu yeye kuitumikia Harambee Stars kwenye haya mashindano ya CHAN. Ya, kweli mwalimu alizungumza hilo tukio, alizungumza kwamba ni tukio ambalo haliepukiki kwa sababu mchezaji ameenda kupata lisho bora zaidi. Huwezi mzuia mchezaji, na kuna wachezaji wengi pale Kenya wazuri ambao kila mmoja hawezi pata nafasi. Ndio maana hata pia uliona reaction baada tu Bajaber kuondoka, waliitwa wachezaji wengine kama Brian Mishira. Brian Mishira kutoka Shabana amekuwa na msimu mwingine mzuri sana. Hata baada ya kile kikosi kuitwa, kikosi cha kwanza kile, Mishira hakuwepo. Watu walizungumza, siwajua tena.
Kelele zilipigwa sana, zilipigwa kelele sana nakumbuka.
Bwana. Ya, Mishira hakuwepo. Sasa ikawa watu wengine wanajiuliza kwa nini Mishira yupo? Kwa nini Mishira yupo? Lakini ilikuwa ni wakati wa Mungu, Mishira alikuwa lazima aitumikie Harambee Stars kwenye CHAN kwa sababu ndio huyo tena ameweza kuitwa kusawazisha ile nafasi ambayo imeachwa na Bajaber kwa nafasi ambayo anacheza, lakini pia kwa uwezo wake unaenda anakuwa na matarajio makubwa sana. Kwa hivyo mwitikio wa Kenya na tukio ile Wakenya wamelichukulia kwa sababu ni la kimpira na kuna baadhi ya matukio hatuwezi kuyazuia. Wachezaji wameshaitwa tayari na tunasema tuna move on.
Natamani kumuona huyo mbadala Bajaber.
Sasa hebu waambie watu, kwa sababu wewe ni mwandishi na umekuwa pale unajua. Huyu mchezaji, sisi timu zetu Simba na Yanga haziepuki pressure. Anaweza kweli kushindana na ile pressure ya Simba na Yanga?
Kwamba kweli
Kiwango chake, yani performance yake ulivyoiona.
kweli kuzungumzia Simba na Yanga ni timu ambazo zina pressure kubwa kwa sababu ya mafanikio. Timu ambazo zinahitaji mafanikio, zinahitaji ushindi kwenye kila mechi, tofauti na labda na baadhi ya timu. Lakini ukimtizama Bajaber, nahisi kusajiliwa kwake ilikuwa pendekezo la sehemu ya benchi la ufundi la timu ya Simba, na aliyetoa pendekezo la kumsajili Bajaber nahisi aliona kitu kwamba anaweza akaja akatusaidia, kwa sababu hata ukimwangalia Bajaber mara nyingi kwenye baadhi ya mechi kule kwenye ligi yetu kuu ya Kenya, mara nyingi ni mchezaji ambaye anakuwa na impact sana kwenye akitokea bench.
Okay.
Muda mwingine huwa anakuwa na impact akichukua bench, kwa sababu huenda ni finisher mzuri zaidi kwa dakika za mwisho, lakini pia anavyocheza na uchezaji wake ana tofauti na wachezaji wengine ambao wanacheza kwenye hiyo nafasi. Sasa kwenye kiwango cha Simba na pressure ambayo ipo Simba, nahisi kama nilivyozungumza, waliyependekeza kwamba tumsajili Bajaber aliona kitu, na nina imani Bajaber atasettle na atakuwa na muda wa kucheza kwenye kikosi cha Simba. Tumpe muda na tumwamini.
Okay. Asante Zan, tutarejea Yanga Mkenya, kuna Yanga Mkenya sasa hivi atakopo Simba.
Duke Abuya, sio Yanga?
Duke
Yuko na Singida. Yuko Singida.
na Singi nani?
Nani?
Kwa mkopo na Rupia
Rupia.
Yeah.
na yule nani yule babu kaondoka
Nani?
Nani?
babu yule beki alikopa wa Simba kahamia Singida,
Babu gani?
Onyango sio kwa Dodoma.
Yanga kwa Dodoma.
yuko Dodoma yuko
Yeah.
Onyango.
Dodoma. Wako wachezaji kama
Joash Onyango.
Kenya ina package nzuri Tanzania.
Walimu pia wako huko.
Wale Baraza pia sikaja huko Baraza.
Baraza karudi huko.
Baraza karudi Timu gani?
Baraza yuko huko.
David Ouma yupo.
Yuko Pamba.
Pamba.
Ouma pia Ouma Kenya.
David Ouma yupo.
Ouma yuko Singida.
Lakini inaonekana kama na Kenya misimu hii miwili, msimu uliomalizika na msimu unaonekana ndo Kenya kidogo wamechomoka chomoka, lakini misimu mitatu nyuma huko Kenya hawakuwa na wachezaji wengi kama msimu huu na msimu uliomalizika nafikiri.
Kenya kuna kitu naona Kenya kinatengenezeka.
Hawakuwa na wachezaji wengi na labda sasa ndio kinatengenezeka ya kilipotea.
Kinatengenezeka. Tutarudi hapo. Tutarudi. Huku sisi tunasema kinatengenezeka kisije kikatupiku kama kile cha riadha. Tumetoa siri.
Lazima utoe tahadhari.
Yeah.
Yaani ukitoa tahadhari ni vizuri.
Uko sahihi.
Yaani mimi kuna kitu nakiona Kenya.
Uko sahihi.
Kenya kisije
Yaani kuna kitu nakiona kinakuja.
maana kipindi fulani tupo kwenye riadha marathon, baadaye
Unajua si hapa kuna wakati
Walikopo ambani.
sisi kuna wakati hapa tulikuwa tuna Burundi, unakumbuka tukazungumza.
Ya.
Yaani Burundi sisi tulikuwa tuna kocha, wachezaji wote walihamia hapa, ndio unakuta package imejaa.
Kuja yani.
Na ndio maana Ndayiragije ameongoza polisi Kenya kuwa bingwa.
Kocha wake bado sibishani.
Haya, twende kwa Ali Bakari. Ali Bakari, natumai umefika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naam, ni kweli na kumesha kucha. Sidhani kama utaruhusiwa kuingia ndani kwa wakati huu, lakini tupe hali halisi vipi? Mabasi yameshaanza kuja kutoka mikoani katika dimba la Benjamin Mkapa.
Filipo Cyprian, picha unayoiona mbele yako ni dimba la Benjamin Mkapa, ama unaweza ukasema Benjamin Mkapa Stadium, kwa Kiswahili uwanja wa Benjamin Mkapa. Hilo ndo geti kuu bila shaka yoyote, timu zote kwa maana ya Taifa Stars ambayo ni Tanzania na Burkina Faso watapita geti hilo ambalo unaliona mbele yako hapo kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Picha kwa ndani kabisa kule utaweza kuona zile rangi rasmi ambazo zinatambulisha michuano ya CHAN mwaka 2024. Unaweza kaona vizuri kabisa namna ilivyopambwa. Labda ni kwambie tu Filipo Cyprian kwa faida yako na watazamaji wa Kurasa za Mwisho ya kwamba hali ya hapa Benjamin Mkapa ni tofauti kidogo na vile ambavyo tumezoea. Utulivu ni mkubwa sana sana sana. Eneo hili nililosimama ni barabara yenye purukushani nyingi kweli kweli, lakini leo hii kumetulia sana, unaweza ukaona huku. Kabla hujaingia hapa kufika hapa utakutana na uzio kule, unaweza ukaona na wameweka na utepe mwekundu kumaanisha ya kwamba watu hawatakiwi kuvuka kuingia eneo hili kutokea kule mwanzo kabisa huku ni upande wa kusini mwa dimba hili la Benjamin Mkapa. Kutoka kule inaunganisha ile barabara inayoenda Mbagala kule kote kule hakuna mtu anayeruhusiwa kupita hovyo hovyo eneo hili ama magari kupita eneo hili. Lakini huku kutokea chuo cha Duse huko nako vile vile unaweza kaona kutokea kule nako utulivu ni mkubwa sana na hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuvuka hovyo hovyo. Nyuma yangu huku pia kuna matenti yamefungwa ambayo yenyewe nayo yamepambwa kwa rangi maalum za michuano ya CHAN mwaka 2024. Umeuliza kuhusiana na kosta zile ambazo zinatokaga mikoani kama zimefika. Kwa mazingira ya uwanja huu leo hii, hizo kosta zinahitajika kukaa mbali kidogo na eneo hili, kwa sababu hapa panahitajika utulivu wa hali ya juu na ulinzi kiukweli ni mkubwa sana. Nimefurahi kumsikia Zani hapa kutoka Kenya, lakini pia tumemsikia rais wa Kenya akiwaita mashabiki wa Kenya kwenda uwanjani kuishangilia timu yao, lakini amesema kuja na Mbugi. Sasa Zani atatusaidia hapa, Mbugi ni kitu gani ambacho amehitaja rais wa Kenya William Kipchirchir Arap Ruto. Ngoja tuzungumze na Watanzania ambao wameamka hapa wakiwa na jezi zao hapa, wamependeza kiukweli. Wapo hapa na jezi za timu ya taifa ya Tanzania. Tupo na wadada wawili lakini na mkaka mmoja. Ngoja tuanze kwanza na mkaka hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi brother.
Unaitwa nani?
Naitwa William.
Asubuhi tayari upo hapa Benjamin Mkapa na mechi ni saa 2. Kipi kimekuleta mapema?
Kikubwa kilichonileta ni kwamba kuja kusherehekea ushindi. Leo ni ushindi tu kakaangu.
Uhakika ni ushindi.
Uhakika kabisa kaka, tunashinda goli 3.
Tunacheza dhidi ya Burkina Faso, hauiogopi?
Hatuwezi kuogopa kaka, timu yetu iko vizuri mno.
Tanzania kupewa fursa hii ya mechi ya ufunguzi, sherehe zile za ufunguzi kufanyika hapa. Wewe kama Mtanzania jambo hili umelipokeaje?
Kwanza najisikia vizuri, cha kwanza. Cha pili, imekuwa kama ni fursa kuitangaza nchi yetu. Nchi nyingi sana za duniani zinaiangalia nchi yetu ya Tanzania. Ya, kwa najisikia vizuri sana.
Leo hii ni fursa kwa
Kwa hii ni fursa na ni nafasi pia kutangaza pia hata biashara zetu kwa Tanzania, kujulikana lugha yetu pia. Ya, kitu kama hicho mheshimiwa.
leo hii kama angekuja mgeni kutoka nje ya nchi afu akakufuata wewe, anataka ajue sehemu za vivutio, baada ya kutazama mechi aende akatalii, utamshauri aende sehemu gani?
Cha kwanza Kilimanjaro, pili nitampeleka Zanzibar, aende akakutane na Urojo.
Aende akale urojo.
Akale urojo rafiki yangu.
Wewe mtu wa Zanzibar ni?
Hapana kaka, mimi ni mdengereko.
Ushawahi kula urojo?
Urojo hatari sana mheshimiwa.
Umekula urojo?
Hatari kaka.
Sawa, ngoja tuzungumze na dada zetu hapa. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Upo vizuri?
Niko vizuri sana.
Umependeza na jezi yako ya timu ya taifa.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Sawa, mapema sana upo hapa Benjamin Mkapa. Nini kimekuleta mapema?
Kuja kuona kushangilia timu yangu na ina imani tutashinda kwa nguvu zote.
Katika kundi letu kuna Burkina Faso, kuna Afrika ya Kati, kuna Madagascar na wenyewe Tanzania. Timu gani inakutisha tisha?
Hamna mgeni anayenitisha.
Hakuna inakutisha?
Hakuna hata mmoja, wote hakuna anayenitisha.
Mauritania haikutishi?
Hainitishi kabisa, tunajiamini kwanza, tunaweza.
Hii fursa ya kupata hizi sherehe za ufunguzi wa michuano ya CHAN mwaka huu kuipata Tanzania, kwako wewe kama Mtanzania umeipokea?
Nimefurahi sana na nawashauri watu waje, jamani, mashabiki tuje kwa wingi, tuishangilie timu yetu, tuna imani tunashinda.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Neema Jonas Ngoi.
Unatokea eneo gani?
Natokea wapi? Mbagala.
Mbagala.
Ndio.
Sawa. Na wewe Neema, kama akija mgeni hapa akitaka kujua sehemu ambako ni pazuri kwenda kutembea kwa hapa Tanzania, utamshauri aende wapi?
Tamshauri aende Arusha.
Aende Arusha.
Pazuri sana. Sana.
Wewe ni wa Arusha?
Yes.
Hebu tutajie ndani ya Arusha ile ni kubwa sasa. Arusha pale sehemu gani pazuri zaidi?
Mi sana sana mimi nakaa pale Moshi mjini.
Moshi mjini.
Yes.
Sawa. Hebu ngoja tuzungumze na mambo vipi?
Poa, habari?
Upo vizuri?
Nipo vizuri.
Umependeza na jezi ya timu ya taifa.
Nashukuru, asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Rose Pius Macho.
Wewe unatokea eneo gani?
Natokea Mbezi.
Unatokea Mbezi, eh? Sawa. Mapema sana hapa Benjamin Mkapa. Nini kimekuleta mapema?
Kwanza nimefurahi, nimekuja, ni mimi ni mjasiriamali, nimeleta biashara zangu, na pili nimekuja kuunganika na Watanzania wenzangu kushabikia timu yangu ya Taifa Stars.
Utatazama mechi manake, eh? Au utaishia kwenye biashara?
Saa 2 naingia, saa 2 naingia.
Utaingia dada. Sawa, kupata fursa ya kuwa wenye ya kuhosti hii hapa ufunguzi wa michuano ya CHAN wa Tanzania, wewe umeipokeaje kama Mtanzania?
Kwanza nimefurahi kwa sababu sisi wajasiriamali tumepata fursa ya kufanya biashara, alafu pili tumepata fursa ya kutembelewa na nchi tofauti tofauti, wanakuja kuona Tanzania, wanakuja kuona tunavyoishi, tunavyofanya biashara, na sisi kama Tanzania tutaingiza kipato kikubwa sana, hasa kwa sisi wajasiriamali.
Haya, na wewe akija mgeni akikuuliza nataka nikatembee sehemu pazuri, utamtajia wapi?
Mimi nitamtajia aende Kilimanjaro.
Aende Kilimanjaro. Kwenye mlima wa Kilimanjaro au Kilimanjaro mkoa?
Kwenye mlima wa Kilimanjaro.
Au si? Na wewe ushawahi kwenda kwa Kilimanjaro mlimani?
Sijawahi kwenda, ila nishapita maeneo yale, Marangu, Waterfalls nishafika.
Miongoni mwa vivutio ambavyo vipo mlima Kilimanjaro?
Ule mlima kwanza tayari ni kivutio. Hicho tu kwanza, wakishafika kile kilima kukipanda tayari ni kivutio namba 1.
Unaambia nini timu ambazo zipo kundi moja na Taifa Stars?
Nawaambia wajiandae, wajipange. Hii timu sio ya kitoto. Yaani kama wanajiandaa wajiandae mara tatu, waongeze kasi.
Kombe linabaki hapa nyumbani.
Lazima.
Filipo Cyprian, linakuja nyumbani ndio kauli mbiu sisi wa Tanzania tunasema. Kombe la CHAN linabaki hapa hapa, halitaondoka. Wenzetu akina Zani hapo wajue tu ya kwamba tumedhamiria kulibakisha kombe. Nirejeshe matangazo kwako Filipo Cyprian.
Usiondoke, nataka uende sehemu ambapo kule wameweka ile uzio wa kuzuia magari upande mmoja. Chagua kati ya upande ule wa chuo cha walimu Duse kule ama cha huku kama unaenda Mbagala. Tuangalie namna ambavyo eneo lile pale, afu uje tena moja kwa moja tuweze kuangalia ili watu wajue kwamba magari katika eneo la uwanja wa Taifa hayaruhusiwi kwenda. Kwa nenda pale afu tutakuja tena hewani ili tuweze kuona hali halisi iko vipi, wakati huu tukiwa tunaendelea na kurasa katika wakati huu
Umeona yule dada mmoja, yule shabiki mmoja ameongea vizuri sana, yule alovaa jezi kama yako.
wale mashabiki wamevaa wawili, ule Mchaga ni
Huyo wa mwisho. Wote Wachaga wale.
Na
Mchaga wote
Wote.
mwingine wa Mbezi
Mwenye kofia,
Yule mwenye kofia amevaa jezi
kofia
anakaa Mbezi.
kama ya kwako.
nyekundu,
Kaongea vizuri sana.
kofia damu ya mzee.
mbona vinaenda tofauti? Nyekundu nyekundu
Sasa hiyo haijalishi.
Si ya kuelekeza sasa, yule umfahamu babu.
huku rangi
Yule umfahamu.
Yaani umeshamuona.
nimemfahamu yule.
Ameongea vizuri sana.
Aha.
Sababu amekwambia ameanza kuwaambia mashabiki na timu wakishamaliza mechi waende wakatembelee mlima Kilimanjaro.
Pia na utalii. Yeah, kaongea na mambo ya utalii.
Umeona ameongea kitu kimoja kizuri sana.
Kaongea na mambo ya utalii. Eneo lile pale leo pale nje umeona limetulia Na katika mashindano ya AFCON yale yaliyofanyika Cote d'Ivoire, nilibahatika kwenda katika kila kiwanja nikitaka kwenda.
Kwa wale kwa Chichi.
Kwanza unaweza unachukuliwa, sisi waandishi ambao tumetoka, kwa mfano kama Zen amekuja hivi, Zen kutakuwa kuna usafiri pale ambao utapata tabu Holiday Inn pale mjini kwenda uwanjani.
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 Wametaja na muda nafikiri saa 1
Kesho hiyo, kesho utakuwa hatari sana.
kwenda uwanjani, kwa sababu kutakuwa kuna ugumu wa kufika uwanjani kwa gari, sio kwa mashabiki, ugumu kufika uwanjani kwa gari lako wewe, sio ya mambo ya Simba na Yanga pale
Yeah. Kama tunaupa karatasi unaweka hapa
kwamba unataka kuingiza gari lako uwanjani ndani unaweka wala hata pale nje pasi, umeona pale peupe. Kwa hiyo tuwekane sawa tu kwamba kimapema saizi asubuhi unafikiria namna ya kupaki gari lako sehemu ambayo unaweza likalindwa likaa kwenye usalama, baadaye mechi inakwisha, unatembea hatua kadhaa, kuna parking nyingi pale mbali na uwanja.
Kaa kwenye usalama wa kutosha. Na male mazingira ya uwanja pale.
Kuna kule sijui sigara wapi kule
Nilikuwa najiuliza hivi wale wa hapa nje ya uwanja pale kuna kijiwe maarufu sana cha chazi pale.
chakula kile cha chakula
Wanaendelea na umeona kabla yale matenti ndo yamekaa yamewablock, inakupa wenyewe wako nyuma.
Yale matenti yametengenezwa hapa eneo mbele ya manispaa.
Okay.
Vile vijiwe vipo kule, lakini haya matenti yametengenezwa hapa mbele ya manispaa ambayo
Ndipo. Okay.
Na hata ukiona
yanatazamana na geti kubwa.
Kuna starehe kubwa sana ya kwenda uwanjani na kile kijiwe, vile vijiwe vikiwepo.
na hata utaona pale nahisi kuna kwenye yani baada ya vile vibanda nahisi kuna utepe fulani, kuna mani vile vitenti, kuna utepe nafikiri.
pana nyama choma pale
Kuna utepe mwekundu umepita, nahisi baada ya pale sasa ndio vijiji vitaendelea kama kawaida.
Nyama choma ikosekane pale. Kuna mtu maarufu pale babu. Kuna mtu maarufu sana pale kwenye uwanja. Anaitwa nani yule? Maarufu sana, yani kuanzia na
Chichi sijui chichi.
Chichi.
sasa kuanzia enzi hizo Maximo anatuamsha amsha national team.
Yaani mpaka mimi namjua afu ni yeye msijue itakuwa shida.
Sasa wewe umejua kwa sababu kuna kitu kingine. Umeshasema nyama choma.
Nyama choma na kongolo pale safi.
Okay. Kulikuwa kuna
Kwa nini Yanga, nilikuwa nataka nimuulize kwa nini Yanga wameweza ku sold out imekuwa mapema sana?
Zani nini
Ni wameimisi timu yao ya taifa Kenya.
Kenya mashabiki wa Shaim full package sijui toka juzi.
Yaani sababu ni nini?
Kweli mwitikio ulikuwa mkubwa sana na nahisi Wakenya walitamani kuiona timu yao ya Harambee Stars kwenye haya mashindano kwa mara ya kwanza. Alafu pia tukio ambalo linafanyika kwenye uwanja ambao kuangalia uwanja wa Kasarani ulikuwa umefungwa ili kupita yale maboresho.
Yeah.
Nahisi una miaka 4 mara mwisho kutumika, ilikuwa ni miaka kama 3-4 hapo nyuma ulifungwa ili kufanyiwa marekebisho kukidhi mahitaji ya CAF pamoja na FIFA. Kwa hiyo mwanzo mashindano yenyewe yanafanyika Kenya kwa mara ya kwanza, mwitikio ukawa mkubwa. Pili pia watu kuienda kuiona Harambee Stars yao, timu yao ya timu ya taifa. Hizi ni baadhi ya mambo ambayo yamechangia zile tiketi kuuzwa zote mapema sana. Watu wanataka kuwaona, alikuwa anataka kuona kina Bajaber live, lakini sasa yupo ataenda kuona kina Mishira.
Ataenda kuona wengine. Safi.
Ni kweli kiwango cha chini kabisa ni bei gani ya Kenya?
200.
Kiingilio 200 ambao ni sasa
200.
200 hapa
200 ya Kenya.
ambao ni 2000 au 200 ya Kenya ni 2000 au huko?
ni 2000? Yeah. Nafikiri ni hapo hapo ina range hapo na 2000. Kama vile viwango vinafanana fanana.
Nafikiri 200 ile hela ya Kenya 200 times 100 nafikiri unaweza kupata hiyo 2000. Aha. Kwa hiyo ni kama hiyo 2000 ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Uganda bado sijajua ni kwa shilingi ngapi.
Nilimsikia jana akiwa anasema Otai.
Uganda
Naye alipokuwa anaipigia mahesabu ilikuwa haina tofauti na ya kwetu.
kama 2000
Yaani kama vile ni package moja ambayo imezunguka kote.
ndio pamoja hiyo. Okay.
Maana pamoja Afrika.
Pamoja Afrika. Kwa hiyo tumeweza kuwa na nafikiri nani flat rate nzuri tu.
Yeah. Ni kiwango ambacho shabiki ana uwezo.
Kwa
Unataka kwenda kuangalia mpira utaenda kuangalia.
kama ana uwezo pia anaweza akaenda Kenya, anaweza akaenda Uganda, anaweza akaenda Zanzibar kwenda kushuhudia katika michezo hii. Swali jingine kwa Zan, nafikiri amekwisha yale, si ndio?
Hapa maswali kwa Zani hayawezi kuisha.
Tunataka tuendelee.
Hawezi kuisha.
Mola andika maswali.
Kuna swali nataka kuna mjadala.
Kwa pale Kenya ni Nyayo,
Kenya ni Kasarani na Nyayo.
Kasarani na Nyayo.
Kama ilivyokuwa Amani na Mkapa.
Amani na Benjamin Mkapa.
Mkapa.
Kule Uganda ni
Nafikiri Uganda uwanja ni mmoja, sio?
Uganda uwanja ni mmoja.
Uganda mmoja utatumika kwa
Moi, ni Mandela.
Yes, Nelson Mandela.
Mandela ali pale Ali Bakari alikuuliza nini? Nini?
Lile neno ambalo amesema rais wa Kenya.
Rais
Mbugi.
Mbugi.
Mbugi. Mbugi si ni nani? Ni kama mpira.
Yani mpira yani ile yani kama yani kuonyeshana mbugi kwa maana kama ile yani kama ushindani, maana ni mpira lakini ni wa ushindani.
Yaani mheshimiwa Rais ameonyesha anavyojua lugha.
Mbugi maana soka safi.
Mbugi ni Kiswahili cha ndani sana, tofauti na katika level hii ya sasa.
Cha ndani sana.
Niliwahi kuendesha Mwanaspoti Kenya
Alafu pia ni ukiangalia ni neno ambalo linatumika na watu wa umri wa makamo, si watu wa umri wa juu sana.
Kwa Kenya
Sasa amejaribu kujiweka sawa
umeona
na
na kila Mkenya
Kujika sana vijana.
vijana.
bwana.
Niliwahi kuendesha Mwanaspoti Kenya.
na vijana
Yaani Mwanaspoti Kenya hiyo mbugi ni neno ambalo linatumika sana.
Mbugi Kiswahili cha Kenya na Tanzania kuna namna ambavyo
Kuna kadaraja fulani hapo katikati.
kuna matamshi yakija huku yana ukakasi, lakini yakija huku pia yani hivyo, lakini tunaelewana.
Yanapishana.
Unaweza ukatoa mfano au bado
Sitaki kutoa mfano.
unalo lakini moyoni?
Nalo lakini sitaki kutoa mfano.
Lakini sasa inawezekana Zani akatumia hapa, si tukashtuka.
Kwa nani, kwa Beni amefanya nini Kenya kikubwa? Kwa sababu unajua ukiwataja makocha wakubwa sasa hivi kwenye, yani Beni anaweza akawa na ukubwa kutokana na sehemu alizopita na umaarufu wake
Mpeni.
Ben McCarthy
Benni McCarthy, lakini utamtaja pia Avram Grant yuko na timu gani?
Zambia.
Yuko na Zambia. Alafu utamtaja huyu Kwesi pia.
Kwesi pia makocha wakubwa sana.
Yeah. Beni, matarajio yenu na Beni yakoje?
Kabla hujajibu hilo nani Zen, hii haitwi Harambee ile. Kuna Harambee jina fulani linafuata hapo.
Harambee Stars.
Harambee Stars.
Harambee yani kama hivi ni wale The Cranes ndo wanajiita hivyo jina la pili
The Crane, Uganda The Crane. Uganda si ndo The Crane?
Uganda timu ya taifa ile kubwa ile senior ndo The Cranes.
The Cranes, lakini wametofautisha yani haya mashindano ili ni hilo hilo jina lakini wameongezea kitu
Ah, okay. Kwa Harambee.
kwa Harambee Stars. Sijui yani hivyo nifikiri labda hiyo yani
Litakuwa limefunikwa.
limeshafunikwa
Yaani au majina haya yanafunikwaga.
kwa sababu wamejaribu kuanza kulitumia lakini imegoma, imebaki Harambee Stars.
Lakini imegoma.
Kwa mfano sisi hapa imebaki
Taifa Stars.
Taifa Stars.
Taifa Stars na The Cranes.
Majina ambayo yametumika muda wote sasa.
Ni ngumu.
Sasa ukishaanza kusema sijui Taifa Stars B hapo
Hauwezi, yani ni ngumu.
unapoteza brand.
Ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima utabaki tu pale pale.
Yeah, lazima. Haya, tupe hiyo Ben McCarthy performance zake na nini matarajio yake.
Yaani mnatarajia nini kwake?
Ukimwangalia Beni kweli kwenye sehemu ambazo amepita ndo ni sehemu ambazo zimempa sifa wakati akicheza na pia wakati ni kama mwalimu, kwamba nahisi apewe muda kwa sababu kwa CAF ndo mashindano yake ya kwanza anaiongoza Harambee Stars.
Ni kweli. Yeah. Okay. Sahihi.
Kwa hivyo hii CHAN nahisi itakuwa ni kipimo sahihi ya labda watu kumzungumzia kwa matarajio yake kwenye kikosi cha Kenya, kwa sababu ana kazi kubwa kweli.
Yeah.
CHAN na AFCON 2027 pia inakuja. Kwa hivyo kwake yeye pia ili kujenga CV yake, kujenga brand yake kama mwalimu wa Harambee Stars, hii atakuwa anakitumia kama kipimo sahihi kwa yeye kwenye kazi yake ya kubaki zaidi na kuendelea kuaminiwa na Wakenya na wale ambao waliweza kumwamini kumpa kazi kama mwalimu wa Harambee Stars. Kwa hiyo kwa kikosi ambacho wamekiita na wachezaji ambao wamewaita pamoja na ile benchi lake la ufundi, kwa sababu pia yupo na walimu ambao ni wale wazawa kabisa wa Kenya, kina Anthony Modo Kimani ana uzoefu mkubwa wa soka la Kenya, amefunza timu nyingi sana pale nchini Kenya na amekuwa pia kwenye sehemu ya benchi la ufundi kwa Harambee Stars muda wa nyuma. Kina Kimanzi pia wana uzoefu na Harambee Stars na soka la Kenya. Kwa hivyo ni benchi ambalo lina vipaji, ni benchi ambalo lina uzoefu na experience ya wazawa pamoja na walimu kutoka nje. Kwa hivyo Wakenya na matarajio makubwa kwa kikosi chao, kwa mwalimu Benni McCarthy, kwa sababu utakuwa ni kipimo sahihi kabisa ya yeye kuendelea kujenga imani yake chanya kwa mashabiki wa Kenya.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nimewahi kumwona Benni McCarthy akicheza.
Okay.
Wakati akicheza kipindi kile, sasa hivi kawa kibonge.
Kibonge sana.
Kawa kibonge. Nilimwona akichezea Bafana Bafana na wakati akicheza Leeds, Leeds United kipindi kile.
Yeah.
Kwa hiyo namfahamu katika nyakati zake za kucheza, na alikuwepo mchakarikaji kweli kweli.
Alikuwa mchezaji kweli. Mchezaji kweli.
Kwa hiyo kizazi cha sasa kinaweza kisimfahamu Benni McCarthy.
Ya kabisa.
Yeah.
Lakini ni mchezaji ambaye amekulia katika familia ya mpira wa miguu na amecheza katika kiwango cha hali ya juu sana, na sina shaka kwamba mchezaji akishafikia katika hatua kama hii anatafuta namna ambavyo ya kubaki katika platform ya football ambayo inakuwa ni kuwa kocha, kuwa na wakati mwingine mwamuzi. Abeli, wewe ukistaafu hivi si ni kocha?
Kiongozi wa tatu.
Nikistaafu nini sasa? Nikistaafu uandishi, nikistaafu nini?
Uandishi.
Uandishi ukistaafu,
Wewe umeanza na ukocha kwanza kwa sababu wewe bado hajawa kocha akasema, lakini bado hana timu.
umestaafu kocha?
Bado mapema sana. Mimi ndo nataka nianze ndoto za ukocha, afu naambia na staafu tena.
Ufundishe
By the way, mimi ndoto yangu ni kuwa mtathmini wa performance ya wachezaji.
kwa kumwangalia kwa video.
Yani video analyst. Yani video analyst na performance pia.
Video analysis.
Kwa sababu hivi ni vitu viwili tofauti, kuna video analyst na performance analyst. Kwa mimi ndo natamani yani nifanye hivyo vitu nihusike.
Hasa ni kipi hicho cha performance ama video au vyote?
Ni vyote vinaenda sehemu moja hivyo.
Unajua unapozungumzia video, yani video ni unakuwa na labda unawatazama wapinzani wako yani,
Sawa.
lakini unapozungumzia performances ni pale unakaa jukwaani unamuona mchezaji gani yuko wapi, yani wachezaji wako, yani vitu ambavyo vina of course vinaendana.
Alafu kwa hiyo vinaendana.
Vinaendana hivyo.
Yeah.
Ukifanya vizuri unatakiwa ukichukua hiyo package yote ukikaa nayo unakuwa vizuri zaidi.
Hiyo ndio maana nikasema performance and video analyst.
Ina kozi ile.
Ina kozi na ni gharama kubwa of course kwa wenzetu.
Tena very expensive.
Kwa ndo yani ndo mimi ndoto yangu yani kwenye mpira wa miguu.
Wow, leo umemnani sana Abeli.
Hivi.
Yaani
Unajua chani. Unajua chani.
Abeli ni kocha. Mimi ndo nilikwambia kwanza ni kwamba ni kocha.
Ni kocha, mwandishi na nini?
Kwanza ulikuwa hujui. Ni kocha, mwandishi, mchambuzi mzuri sana wa soka. Hizi package zote tatu ziko kwake.
Okay, Mufti, kama uko tayari, vipi hali ya huko ambayo tunataraji kuiona ya nje kidogo ya uwanja wa Benjamin Mkapa? Unaona sasa mambo yalivyo. Hem, tupe hapo kidogo. Uweupe huo unanitisha kidogo. Hem, niambie hapo.
Vutisha tena.
Sasa peupe sana.
Filipo Cyprian na watazamaji wa Kurasa za Mwisho, tumechagua upande huu ambako kuna makutano ya barabara ile inayoenda Mbagala.
Unaona mambo yale.
Ukikunja hapa kushoto ndo unaingia huku uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kwanza utakutana na uwanja wa Uhuru. Na eneo hili kama nilivyosema awali ya kwamba kuna uzio, na uzio wenyewe ni huu, unaanzia hapa, unapita hivi nyuma huku ndo unakwenda huo moja kwa moja, moja kwa moja mpaka kule chuo cha ualimu cha Duse. Kwa hivyo yeyote ambaye anatakiwa kupita anaweza kaona ndugu yetu amepita pale, ameweza kuonesha accreditation, kumaanisha ya kwamba yeye ana ruhusa ya kupita eneo hili na kuendelea na safari yake. Vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi yake vyema kabisa. Ndugu zetu wa bodaboda unaweza ukaona wale pale, wewe wanasimamishwa kwanza pale, kama umekuja na abiria wako, kwamba umemleta abiria ndo aingie huko, basi yeye abiria ndo aweze kuonesha kile ambacho kinamruhusu kuvuka hapo. Bila shaka unaona hapo mtazamaji wa Kurasa za Mwisho kile ambacho kinafanyika hapa. Hakuna rabsha yoyote, ni utaratibu tu ambao tayari ulishatangazwa toka awali. Kinachosalia sasa hivi ni wewe unayekuja hapa kufuata tu huo utaratibu ili usiweze kuingia katika rabsha za uvunjifu wa amani. Kiukweli hali ni utulivu, Na vyombo vya ulinzi na usalama vinatoa maelekezo pale inapobidi kumpa maelekezo yule ambaye anahitaji kupita eneo hili. Kumetulia kweli kweli, na hakika hii inadhihirisha ya kwamba CHAN imeingia hapa Tanzania, na leo ni mechi ya ufunguzi kati ya Tanzania dhidi ya Burkina Faso. Kama watu walikuwa wanataka kujua hapa nje ya uwanja kuna namna yoyote inaweza kukujulisha kwamba michuano ya CHAN inafanyika, yes, bango kubwa kabisa hili hapa pamoja Kenya, Tanzania, Uganda. Hata ukiwa mbali unapita kule lazima ulione hili bango kuashiria ya kwamba hakuna kingine kinachozungumzwa eneo hili lote bali ni michuano ya CHAN 2024. Filipo Cyprian, bila shaka nimekonga nyoyo zako, moyo wako, lakini pia na nyoyo za watazamaji wako wa Kurasa za Mwisho. Nirejeshe matangazo kwako Filipo Cyprian.
Asante sana Ali, eti amegonga nyoyo. Asante sana Ali. Tumefahamu hali halisi iko vipi. Kwa maana hiyo tuna si kwamba pale pako patulivu, kwa hiyo tuheshimu hivyo, na si hapo tu, katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Amani, uwanja wa Moi, uwanja wa Mandela, Moi na Nyayo, zote ni yako hivyo.
Yeah.
Ni mashindano ya CAF, mashindano hata ya kombe la dunia ni vile vile tu.
Lakini
Kwa hiyo kisionekane
kumwambia kumsaidia mtu asije akafikiri ya kwamba anazuiwa kuingia uwanjani.
wala
Hauzuiwi kuingia uwanjani, lakini lazima uingie kwa utaratibu. Una ticket ndio unaweza ukavuka pale.
Fuata taratibu tu.
Yaani hii sio ile ya kusema naenda pale getini pale kuna mshikaji wangu naenda kuona naye pale getini, hautafika.
haiwezekani.
Kwa hiyo hii ni utaratibu. Ukishakuwa na ticket, wewe ulinzi wako ni wa kutosha kuingia uwanjani na kutoka kwenda nyumbani.
Asante sana, asante sana. Kiingilio ni shilingi 2000 cha chini kabisa. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu wengi watakuwepo uwanjani.
Ya, kiingilio rafiki
Kiingilio shilingi 2000
2. Na nilisikia mkoa wakisema magari yatakuwa yanamiminika sana kuelekea maeneo ya uwanja wa Mkapa.
kuelekea pale. Alafu Kenya kiingilio cha chini kabisa ni shilingi ya Kenya 200.
200, 200. Yeah.
Uganda tutatafuta tukuweza kufahamu kabisa ili tuweze kutangaza, lakini 200 kwa 2000.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni Philip Cyprian katika kipindi cha Kurasa kwa siku ya leo pamoja na Charles Abel, Philip Nkine Molandi pamoja na Zan ambaye ni kutoka Kenya, mwenzetu mwandishi Azam Media Kenya ambaye tuko naye katika Kurasa za Mwisho, pamoja na mwenzetu ambaye alikuwa Uganda kule Peter Otai na Ali Bakari. Wote hawa tulikuwa katika kuletea CHAN special ya Kurasa, na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea, na ndivyo hivyo CHAN inaanza leo, tujumuike pamoja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari mimi nimevaa jezi, tunakusubiri wewe hapo.
Mimi nitavaa tu. Si baadaye babu, sherehe baadaye.
Utavaa. Shukrani. Nadhani pia atavaa Kenya.
Tutampa jezi ya timu ya taifa na atatupa ya Kenya.
Kwa leo Zani mwenzetu tu.
Mwenzetu tutampa ya Kenya.
Leo tutampa jezi ya timu ya taifa. Afu kesho sisi tutavaa ya Kenya.
Afu kesho kutwa mimi navaa ya Uganda.
Pia tunavaa ya Uganda.
Yaani ni hivi tu. Asante sana, siku njema.
Hatuna ujanja.